Sana that she developed depression. Finally, she was buried. So tusijidanganye ya kwamba kwa maana niko sawa, ni kawaida, ni kawaida. Usione ni kawaida. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa karibu sana kwetu, mchungaji, na kwa njia rahisi sana, a very simple thing. Kasemekana sijui kuna vitamin imezidi kwa mwili, kasemekana ireduciwe to the normal. Na hapo ndio nilijua ya kwamba in our bodies kuna vitamins, kuna calcium, kuna vitamin E, kuna D, kuna E. Na hizi zote ni Mungu anahakikisha ya kwamba zinakaa vile alikusudia ndani yako, vile alikusudia. Umewahi kusikia mtu akiwa na calcium nyingi kwa mwili? Mtu akianguka mfupa, umewahi kusikia hiyo? Mtu anaaguka mfupa inafujika ya mwili. Unaaguka na mkono, unasikia kidole kinafujika, ama mguu inafujika, inakuwa kama peremende. Mifupa haina nguvu, ni calcium inakuwa nyingi kwa mwili. Na sisi hatujakuwa na ile shida. Ninaongea kuhusu kuwa na moyo wa kushukuru. Usione ni kawaida kutembea, usione ni kawaida kuona, usione ni kawaida kusikia ama kuona ama kutembea ama kushika. Si kawaida. It's an enough reason for you to give thanks to God. Bwana asifiwe. Pasipo na kuangalia ni nini ambayo ulikusudia na uliomba sana uweze kuipokea, hukupokea, tuna sababu ya kushukuru. Hata kama haukupata gari ambayo uliombea, hata kama hukupata lile shamba ulilokuwa unaliombea, una sababu ya kushukuru ya kwamba uko hai. Bwana asifiwe. Na chochote kilicho hai, there is hope. Kuna tumaini ya kwamba kile unachomtumainia Bwana, huenda anapima your patience. How patient are you in waiting upon God? Ndiposa aweze kukutimizia. Huenda ndiyo sababu haikutimia, so that God can test your patience. So long as we are alive, our hope still remains. Tumaini letu bado liko. So siku ya leo ninataka tuweze kuangalia, na tutakuwa na wiki ya kushukuru Bwana for the fulfilled dreams, ndoto zetu ambazo Mungu alisitimiza. Mungu alisitimiza. Tulipokuwa tunavuka mwaka, najua kitu kimoja tuliweza kuomba ni ya kwamba tuweze kuingia na tuweze kuona December. That was a prayer. You decided to see that come true into your life. Na hakika Mungu amekuleta this journey through. Na nitajaribu tu kwa ufupi nielezee kuhusu ndoto na stages in a dream. Na tutaangalia kuhusu maisha ya Yusufu alipoota. Baada ya kuota kulikuwa na kipindi baadaye. Kulikuwa na kipindi cha mizozano baina yake na ndugu zake. Kulikuwa na kipindi cha kuuzwa. Kulikuwa na kipindi cha loneliness. Kukawa na kipindi cha hardship. Na huyu ni mtu ambaye ako na ndoto, lakini ile ndoto haikuzuia kuuzwa, haikuzuia yeye kuwa mfungwa, na haikuzuia akaweza kuinterpret dreams, na kisha akaweza kuingia katika nafasi yake. So his dream was fulfilled. Na sisi pia kuna ndoto nyingi ambazo tumekuwa nazo. Kuna watu wameniambia, "Pastor, when we cross over the year hapa kanisani, this was my dream, this was my prayer. Baadhi ya mambo ulituambia tuandike, this was one that I wrote down. Na God has done it for me. Mungu ameitimiza." So there is something, kuna jambo kila mmoja wetu aweza akasema Mungu alitimiza. Na kama huna lolote, tuna plot ya kanisa. Hallelujah. That was our dream this year and God has fulfilled it. You have a reason to give thanks to God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoenda pale una sababu ya kumshukuru Bwana. I try to imagine about that plot. Many years, kuna mzee amekuja akaniambia dunia ilipoumbwa Mungu alijua kwamba this one ungekatalia kule ulikuwa, huenda hii ingekuwa kitu kingine. Lakini ulikubali mwito, Ukaja hapa, Mungu akakupatia ndoto, na ninakumbuka ya kwamba Pastor Margaret alikuwa anikumbusha jana, whenever we used to pray for that plot ambayo tulikuwa tukimwomba Bwana atupatie, tulikuwa tukiomba ya kwamba tupatiwe a plot ambayo iko kwenye lami. Bwana asifiwe. Na tuliona nyingi tunakuta ya kwamba the second from the tarmac tunaikataa. Tunakuta nyingine ni fifth from tarmac, ni kama kutoka kwa tarmac kuingia ndani ukielekea pande hii, tunakataa sababu our dream was iwe juu ya lami. Hallelujah, next to the tarmac. So that was our dream, that is what we prayed for. Na hivyo ndivyo pia wewe ulivyoombea mambo mengine katika maisha yako, na Mungu aliyatimiza, Mungu alikutimizia. Biblia inasema katika kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 28, Mungu anaongea kuhusu siku za baadaye. Kuna jambo nitakalolifanya, na jambo ambalo atakalolifanya ni kumwaga Roho wake juu ya viumbe vyote vilivyo hai. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto, na vijana wenu wataona maono. Wataota ndoto na wataona maono. Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Okay, hatutaendelea. Nilikuwa nataka itutangulize tu. So about dreams, about a vision. We had a vision, we had dreams. Ninaongea haya ndiposa tuweze kuwa na msingi wa yale tutamshukuru Bwana juma hili, kwa maana ametutimizia. So over this week we are going to give thanks to God for the fulfilled dreams. Ndoto ambazo Mungu alitutimizia. Lilikuwa ombi lako wakati tulivuka mwaka, Mungu ninakuomba ya kwamba nitaweza kuwapeleka watoto wangu shule, nitaweza kuwalipia karo, nitaweza kuishi nyumba nzuri. That was a dream that you had. Na huenda uliweza katika imani ukaingia katika nyumba iliyokuwa kiwango cha juu cha kifedha, and God made ensured that you are able to pay. Kuna wengine nimesikia wamepokea plot hapa hapa kanisani. Kuna mshirika ameniandikia message last week akaniambia, "Pastor, I have good news." Nikamuuliza, "What are the good news?" Akaniambia, "Imagine I have a plot karibu na kanisa. Sijui ni hapa ama ni pale. Nitamuuliza akija, ulinunua plot wapi?" Akaniambia, "I have a plot," mshirika wa hili kanisa. Haikuja pasipo na kuiombea, haikuja pasipo na kutamani kuwa na moja. It was a dream, or it is a dream that has come true. Na wewe pia huenda una kitu ambacho ulikusudia, ulichokitazamia na ulichokiombea sana, na Mungu akakutimizia. Kati ya yote uliyoyaandika, hakuna mmoja wetu anaweza sema ya kwamba hakuna jambo moja ambalo sikutimiziwa kati ya yale niliyotamani Mungu aweze kunitimizia. So in the book of Genesis 37, Genesis 37 from verse 1 to verse 11, Jacob lived in the land where his father had stayed, the land of Canaan. This is the account of Joseph, a young man of 17. A young man of 17 was tending the flocks with his brothers, the sons of Bilhah and the sons of Zilpah, his father's wives. And he brought their father a bad report about them. Now Israel loved Jacob more than any of his other sons, because he had been born to him in his old age, and he made a richly ornamented robe for him. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him. Joseph had a dream. Hapo ndio nataka ushike. Joseph had a dream. Niulizie jirani, did you have a dream this year? Najua if you don't have a dream, maisha itaenda tu.
December itakukuta tu. Bwana asifiwe. Without a dream, bila kitu ambacho uliombea. Na kuna watu wa aina ile, mwaka unaingia, tunakaribia kuvuka mwaka, tutaanza mwaka pasipo na ndoto. Januari itaisha, tujipate August, tujipate December, mwaka uishe, kwa maana hukuwa na ndoto. So maandiko yanasema that Joseph had a dream, and when he told it to his brothers, they hated him all the more. He said to them, "Listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out of the field when suddenly my sheaf rose and stood upright, while your sheaves gathered around mine and bowed down to it." His brother said to him, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Then he had another dream. Hatutaendelea sana. He had another dream. Nataka kuongea, there are three types of dreams in our lives. Kwa maana sifundishi kuhusu ndoto leo, nilifundisha wakati mmoja na kuna siku nitarudia nifundishe tena. There are three types of dream. One is godly dreams. Godly dreams. Godly dreams. Then we have demonic or satanic influenced dreams. Satanic. Na utatupatia in the book of Ecclesiastes 5:7. Satanic dreams. Then we have personal or human dreams. Hizi ndoto zingine, okay, hapa maandiko yanasema much dreaming and many words are meaningless. Therefore stand in awe of God. Tupatia Kiswahili. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu. Tuanzishe mstari wa 6. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika wa kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu. Kuna watu wana ndoto zinazotokana na kuongea sana, na kuongea sana. Unaongea sana mambo ya watu, ni lazima uote na watu. Bwana asifiwe. Maneno mengi yanaleta ndoto. Ukiongea maneno mengi ya kanisa, ni lazima uote ndoto baya za kanisa. Ni lazima shetani aweze kukutumia kinywa chako na ndoto zako, kwa maana unaongea ya kanisa na sio kwa uzuri. Unaongea mabaya ya mtu fulani, ni lazima uote ndoto. Angalia maandiko yanasema, do not let your mouth lead you into sin, and do not protest to the temple's messenger. Hallelujah. Do not protest to the temple's messenger, mtumwa, mtumishi aliyetumwa. My vow was a mistake. Why should God be angry? My vow was a mistake. Hallelujah. Kuna watu wali make vows, sasa wanafanya ni mistake. My vow was a mistake. Why should God be angry of what you say and destroy the work of your hands? Much dreaming and many words are meaningless. Kuna watu wanaota ndoto kila siku. Ndoto. Hallelujah. God dreams, you'll never dream daily. Hallelujah. Yusufu hakuota kila siku. Maandiko yanasema akawa na ndoto. Baadaye akawa na ndoto nyingine. Hakuwa na ndoto nyingi. And they led to his greatness. Alipoota, kuanzia pale alishikwa, aliuzwa na ndugu zake, akawa korokoroni. Akiwa pale he interpreted a dream. Na hiyo ilikuwa ya kumsaidia to accomplish na kumleta katika ile level ama kusudi la Mungu liweze kutimia juu ya maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Sometimes our dreams are out of what we eat. When you overeat, you also dream. Bwana asifiwe. Na ni vizuri uweze kupima ndoto. Kama vile unabii, maandiko yanasema kila unabii na upimwe. Haleluya. Vivyo hivyo pima ndoto zako. Bwana asifiwe. Pima ndoto zako. Ati unaota mkinyang'anyanya chakula. Hiyo sio ya Mungu. Na unakuja kuuliza pastor, hii inamaanisha nini? Tunanyang'anya chakula. Si ni kukula, unakula sana. You even don't fast. Bwana asifiwe. Ndio ndoto zako ni za chakula tu, mkipigana chakula, ukinyang'anywa chakula, ukiiba chakula. So, tunaangalia fulfilled dreams. What did you write on 1st January this year? Do you review? Je, do you go back to those dreams? Ama uliandika na ukafunika? Nisema ya kwamba sababu ya Biblia kuandikwa, it is for future reference. Ndio baadaye ukaweza kurudi tena pale ukajikumbusha. We are prone to forgetting. Mafikra ya mwanadamu, they are prone to forgetting. Mwanadamu ana uwezo wa kuyasahau yale anayoambiwa, anayoyasoma. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua unazeeka, angalia kiwango cha kusahau. Bwana asifiwe. Kiwango cha kusahau. Kuna mtu ambaye ako na miaka 20 lakini anasahau. Kuna watu wanasema ati mnyama yule anasahau sana ni ngiri. Naitwa ngiri na Kiswahili. Anafukuzwa na mnyama, akifika kwa gate anaanza kukula. Anasahau kuna hatari iko nyuma. Some people are so forgetful that what God has done for them, baada ya kufuka, baada ya siku mbili wanasahau. Amesahau ni Mungu alitenda. Anasahau alikuwa na ndoto. Anasahau alikuwa na maono. Bwana asifiwe. You easily forget. So Biblia inasema in the book of Genesis, turudi kwenye kitabu cha Genesis 37 ama tupewe 39, 39, tupatie 39 mstari wa kwanza. Unaongea kuhusu ndoto. Now Joseph had been taken down to Egypt. A dream has faces. Nimesema we have three types of dreams: godly dreams, demonic dreams, and human dreams. Sasa Biblia inasema kuhusu Yusufu. Amepelekwa Misri na yeye sasa ni mtumwa, he's a slave. Now Joseph had been taken down to Egypt. Potiphar, an Egyptian who was one of Pharaoh's officials, the captain of the guard, bought him from the Ishmaelites who had taken him there. The Lord was with Joseph and he prospered. And he lived in the house of his Egyptian master. When his master saw that the Lord was with him and that the Lord gave him success in everything he did, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of his household, and he entrusted him his care, everything that he owned. Hatutasoma tena, tupewe 41, Genesis 41, mstari wa 16 hadi mstari wa 30. Biblia inasema I cannot do it. Nimesema mstari wa 41 verse 16 to verse 30. Joseph replied to Pharaoh. Sasa anaambiwa ya kwamba aweze kutafsiri ndoto. Hii ni ndoto ilikuwa na mtu, na Farao anataka Yusufu akaweza kuitafsiri, kwa maana alikuwa ameota. Farao alikuwa na ndoto pia, na anatafuta watu wa kuitafsiri. Hapo ndipo Yusufu aliyekuwa korokoroni alipokumbukwa, na maandiko yanasema kwamba akaletwa mbele za Farao. Biblia inasema Farao said to Joseph, I had a dream, and no one can interpret it. But I have heard it said of you that when you hear a dream, you can interpret it. I cannot do it, Joseph replied to Pharaoh. But God will give Pharaoh the answer he desires. Then Pharaoh said to Joseph, in my dream, I was standing on the bank of the Nile, when out of the river there came up seven cows, fat and sleek, and they grazed among the reeds. After them, seven other cows came up, scrawny and very ugly and lean. I had never seen such ugly cows in all the land of Egypt. The lean, ugly cows ate up the seven fat cows that came up first. But even after they ate them, no one could tell that they had done so. They looked just as ugly as before. Then I woke up. In my dream, I also saw seven heads of grain, full and good, growing on a single stalk. After them, seven other heads sprouted, withered and thin, and scorched by the east wind. Then thin the heads of grain swallowed up the seven good heads. I told this to the magicians, but none could explain to me. Then Joseph said to Pharaoh, the dream of Pharaoh are one and the same. God has revealed to Pharaoh what he is about to do. Okay, hatutaendelea. Biblia inasema kwamba wakati Farao alipokuwa na ndoto, aliweza kuita the magicians waweze kumpatia the interpretation. Hawakuweza. Hawakuweza. Na hapa ndio unakuta kwamba watu wengi wakiwa na shida, they go to the wrong people. Hallelujah. Wanataka kuambiwa sana, kuambiwa sana. Badala ya wasome neno, badala watafute kwa Bwana, wanatafuta utafsiri wa wanadamu. So Yusufu anamwambia Farao ya kwamba ndoto zako ni moja na ni sawa. Na akamwambia kuhusu maana ya ile ndoto. Alipomwambia, maandiko yanasema kwamba akamwambia miaka 7 ya utele, miaka 7 ya unono, miaka 7 ya mavuno mazuri itafuatwa na miaka mingine 7 ya kiangazi, ya ukosefu wa vyakula. Na kwa hivyo Farao akauliza swali, tutapata wapi mtu aliye na hekima kama huyu aweze kusimamia ghala la kitaifa? Maandiko yanasema kutoka pale Yusufu akainuliwa. Naongea kuhusu ndoto ya Yusufu kwa ndugu zake. Alipowaambia kuhusu ndoto yake, alipowaambia wazazi wake kuhusu ndoto yake, maandiko yanasema kwamba walimchukia, lakini ile ndoto ikafika wakati wa kutimia, lakini ilikuwa na viwango vya kupitia. What does it mean? That whether you had a dream, huenda ulipitia kipindi cha mambo mazito. Haleluya. Ndoto haizuii mtu kupitia kipindi cha ugumu. People who have dreams, even great dreams, haimaanishi ya kwamba dreams zao ni mteremko. They pass through challenges just like Joseph. Maandiko yanasema he had a dream. After his dream, Biblia inasema mlango wa pili kufunguka ulikuwa wa shida, ulikuwa wa mateso, lakini alijua ya kwamba na alishikilia ndoto yake. This is the time when many people lose their dreams. Kuna watu ambao walikuwa na dream nzuri in January, shida ikaingia, kiangazi cha kimaisha kikaingia, shida zikawakumba, they lost their dreams. Today you have no dream. Hallelujah. Having a dream. Maandiko yamesema kwamba they became his enemies. In a dream, in a person who has a great dream or a dream of greatness, pia anazungukwa na maadui. Hallelujah. Na these are the people who make other people lose their dreams. Kwa maana unazingirwa na maadui, maadui wanakuinukia, wanapokuinukia unaipoteza ndoto yako. Vita vinaingia ili uweze kupotea na kupoteza njia ya ndoto na maono yako.
Biblia inasema in the book of Proverbs, where there is no vision, na tulisomewa hapa, where there is no vision, na niliwahi kuisoma, people perish. People perish. Wanakosa mpaka sababu ya kuomba. When you see people, unapush watu waombe, hawataki kuomba, they don't have a dream. Any person with a dream, there is no God a dream that will just be fulfilled without prayers. Hey, tumeambiwa tutabarikiwa. Tumeambiwa tutainuliwa. Hey, watu wanabaki na hizo tu. Any time when God speaks about something that he wants to do, if you don't enter into prayers, it will remain a good dream that will never be fulfilled. Kitu kingine ambacho unapaswa kujua, it is you who helps to birth a dream. It is you who helps to birth a dream. Ndoto yoyote ni wewe utakaye hakikisha kwamba imefika kiwango cha kuzalisha. Haitazaa without your effort. Your dream will not come true without your effort. So people with dreams, they have good dreams. They were not fulfilled this year. You will carry them to next year. If you remain the same way you have remained without prayers, you will carry it to 2024. You might carry it to 2050. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na Mungu abaki kuwa Mungu. Ni lazima uombe. Sio kuombewa, ni lazima uombe. Anybody who has a dream, you must pray. You must pray. Angalia watu ambao wana ndoto na wanasiombea, they go far. Angalia watu ambao wako na ndoto hawaombi, they remain in the same positions. So tunapotangaza maombi ya wamama hapa kanisani, tunatangaza maombi ya wazee, tunakusaidia kuzalisha ndoto yako. Tunakusaidia kuombea kile ambacho uliombea Bwana, ulimwambia Bwana naomba uitimize. Tunapofungua hapa kwa maombi, tunaposhikana mikono kila jioni hapa kanisani, tunashikana na tunakuja, ndiposa yule anayepata nafasi, yule ambaye anajipea nafasi, because I've come to realize one thing. Now this is what is true, that time, hakuna time, hakuna mtu ako na free time. Time is created. You create time for something. You create time to do something. Pastor, najua sina nafasi, ndio sikuji kujenga. Tutamaliza bila nafasi kuja. Time is created. Muulize jirani, have you gone? Muulize umejenga hiyo kanisa na inaenda kumalizika. Muulize umepatikana. Kama hajapatikana mwambie hatukuhitaji, tutaimaliza bila wewe. Mwambie hivyo, mwambie tutaimaliza bila wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwingine hata kugharimia, huenda hujapatikana, lakini naona wengine wanagharimia. Wanasema pastor, niajirie mtu mmoja, na tunaajiri. Tafuta mtu mmoja wa mkono, natafuta. Ama tunaikusanya, kama itaweza kulipa fundi, tunamlipa siku moja. Ama naongeza za watu wawili, analipa siku moja. Muulize umegharimia mpaka sukari kilo moja, watu wanywe chai. Na utaenda pale upiga piga makofi ati tuna kanisa nzuri. Hii tutabarikiwa. Wewe utakaa kuona tukibarikiwa. Wacha nikuambie ukweli, utaona watu wakibarikiwa ukiwa jinsi ulivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Muulize, what have you done to that ground? Muulize, what have you done? Kuna kitu chako tukienda pale kitaongea. Can that ground speak to you? Najua tukienda pale we shall give prophecies, tutaprofesaia maisha ya watu. Lakini kuna watu, even as after we prophesy to people, they will not receive. Na ninasema hivyo nikiwa hapa kwa madhabahu na nikijua hayo. If you have no input, if kama jasho lako haliko pale, Hata tutabiri, hata tuseme ya kwamba mbarikiwe, unabarikiwa kwa kufanya nini? Naona watoto wadogo wanaenda na vikombe kuchukua mchanga pale. Anachukua mchanga, mtoto mdogo, mliona kwa kanda ambayo tulionyeshwa, mtoto mdogo anawekewa tumaye kwa kikombe, anabeba. Na kuna watoto wengine hawabebi, wanakuja kula hapa. Bwana asifiwe. Lakini hawapelekwi kasi. Kuna haletwi hapa, anapelekwa kule na msasi. Sasa wacha niseme, miaka mingi ijayo hawa watoto unaona wakibeba mchanga pale ndio watakuwa wakiongoza hapa kanisa. Haiwezekani mtoto ambaye hapewi nafasi na msasi ende pale, that God will give him or her an opportunity to lead in this church. I know it shall not happen. Bwana asifiwe. And I pray that it may never happen. Ya kwamba mtoto ambaye aligharimika akiwa mdogo, ya kwamba atakapokuwa mkubwa na tunahitaji viongozi pale, akose kupewa nafasi, mwingine ambaye alikuwa akicheza, huyu akifanya kazi, ya kwamba apewe nafasi aongoze. I pray that it may never happen. Hallelujah. Ya kwamba mtoto aliyewajibika akiwa mdogo apate nafasi ya kuinuliwa. Alijengea Mungu nyumba. Hallelujah. Bwana asifiwe. Kuna picha, okay, wacha niseme kabla. Kuna picha Sister Teddy alinitumia jana. Akaniambia, akanionyesha kanisa nzuri na nikamwambia itawekwa, tutaona wakati wa matangazo. Akaniambia this church was ilijengwa na mtu mmoja. Mtu mmoja akaitwa Mahara, kanisa ambalo lilikuwa likijengwa, na akaamua ndani yake, nitalijenga hili kanisa peke yangu. Na lina washirika. Nasikia mpaka washirika, mpaka chakula kuwapatia mafundi. Wanaenda kuomba na ni wakulima, lakini hawana chakula. Sasa ninashindwa. Will these members ever be blessed in that church? I don't think. I don't think. Wageni watakuja na watabarikiwa. Imagine mgeni anakuja, anaona ya kwamba hili kanisa linahitaji lijengwe. Kunahitajika watu wa kuweza kuinua haya madhabahu. Na akaamua moyoni mwake, mimi ni mgeni, mimi si wa hili kanisa, lakini nitalijenga. Tutaonyeshwa hilo kanisa, a very nice church. A very nice church. Amewekea mpaka tiles. Nasikia mpaka choo ni ya 500,000, 500, that is half a million. Amejengea watu. Imagine mtu anaenda kwa hizo choo, mwingine anaenda kwa hiyo floor, lakini hakuna gharama yoyote aliyoilipia. Na wamepewa nafasi, mpaka chakula hawawezi wakapata. Ai, kuna uwezekano wa kwamba kuna mtu atasimama kwenye madhabahu aseme mbarikiwe, wabarikiwe kweli. We have an opportunity. Tuna nafasi sisi. It is our time that God has given us an opportunity. Hallelujah. Mungu ametupatia nafasi ya kufungua milango yetu, ya kuwafungulia watoto wetu milango, ya kufungulia vizazi vijavyo wakati wa kubarikiwa. This is now the opportune time for these people, for the people in this church, for any person in this church to tap his or her blessings. Bwana asifiwe. Mchanga ule utakujua ama utakufukuza. Najua kuna watu tunaenda pale wafukuzwe na huo mchanga. Hatukujui. Si unaona mpaka mbwa sinajuaga wenyeji na mgeni. Bwana asifiwe. Ni mbwa moja tu nimesikia hadithi yake. Mtu rafiki yetu akakutwa na wakora. Alipokutwa na wakora na kulikuwa na mbwa. Mwizi anaita mbwa. Sasa wamefungwa kwa nyumba. Walipofungwa kwa nyumba, wenye nyumba na watoto na wafanyikazi wamefungwa, wamewekwa kwa nyumba. Rafiki wetu sana. Walipofungwa kumbe na huyu mtu ako na mbwa. Wezi wanaita mbwa, kuja kuja kuja. Inaitwa, inakuja. Inakutwa wamefungwa mpaka inawaraba kwa hapa. Wakiwa wamefungwa.
Mkora anaita tena, anaita umbwa watoke nje, wanatoka nje wanaenda. Anakaakaa, anaita umbwa, anaiambia turudi ndani. Inarudi, inakuta mwenyewe yule anaweza sema huyu ndiye mtu wangu, huyu ndiye hunilisha, ina mraba mraba akiwa amefungwa mikono. Inaondoka. Najua kuna mahali unaweza enda ufukuzwe na ukataliwe na mahali pale. Haleluya. Hayo madhabahu yatakukubali ama yatakukataa. Hata ukileta dhabihu inakataa. Sababu ulipewa nafasi. Nataka nikuchange moto. Ulipewa nafasi and this is our time. Naona wamama wakibeba mawe pale. May God bless you. Awabariki sana. Wamama wanabeba blocks pale wakipea food aweze kujenga. It's encouraging. Mwingine anafunga biashara yake, anatupikia wiki nzima, anarudi kwa mfuko wake without a single pen from the church, without a single coin, without a single shilling, without a single note. Mtu anaamua nitasimamia, nitasimamia kazi ya Bwana. Na tufikiri tutakuwa the same kweli? Wewe ukifikiri tutakuwa the same, ukifikiri tutabarikiwa the same. Na maandiko inaongea ukweli ya kwamba Mungu hadhihakiwi, chochote mwanadamu apandacho ndicho atakacho kivuna. Maandiko inasema ikiwa imejazwa, ikiwa imeshindiliwa, ikiwa inafurika. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Mungu atakapokuwa anashindilia, ni nini itashindiliwa kwako? Mungu atakapokuwa anahakikisha kwamba inatiririka, imejaa mpaka inamwagika, ni nini ambacho itamwagika kwako? Fikiria dakika mbili, sababu nimeona tunafikiria, tufikirie. Will that temple ever speak to me? Will it ever speak to my child or my children? Will it ever speak to my grand sons and daughters? Will it speak to my generations to come? Nataka tujiulize, ni ndoto. Unasema ni kukafu. Ndoto hupitia kipindi cha ukame. Yusufu alipitia kipindi cha ukame, na kila mtu anapitia hicho kipindi. Verse 41 inasema, verse 41, what? Verse 41. Genesis 41 verse 41 inasema nini? Farao akamwambia, good. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. A person who has a dream huinuliwa. A time for the fulfillment of your dreams will ever come. Ndoto ina wakati wa kuota, ina kipindi cha kugoja, na hicho kipindi ndicho watu hupoteza ndoto zao, ama wanasiombea ndoto zao mpaka zinasalisha, na hatimaye kuna wakati wa kuchuma matunda ya ndoto yako. A fulfilled dream. Ninafundisha haya ama tunajifundisha haya ndiposa tuweze kuwa na juma la kumshukuru Bwana kwa ajili ya ndoto zilizotimia. What was your input? Tukisema kwamba tunajenga, tunanunua plot, lakini we have no input. Tutakaa kusema tunanunua, tutakaa kusema tutajenga, tutakaa kusema tu we are doing it, but we are not doing it. Dreams calls for action. Dream calls for action. Action. Any dream that you have. Na pia niseme ya kwamba kuna dream tu, nilisema kuna aina tatu za dreams. Human dreams inatokana na wewe. You birth a dream. You birth a personal dream. Unasema mwaka huu, that still is a dream. Mwaka huu I will do this. Mwaka huu nitafika mahala fulani. Hata hili kanisa kila mwaka tunasema this is what We are intending to do. This is our year's dream. Na hiyo haimaanishi ya kwamba hakuna mambo mengine yanapita kule katikati. But we focus on the main dream. So any dream nilisema kwamba iko na mid term, short term goals. Ni lazima uangalie short term goals. Inanibidi nifanye nini? Ukitaka kununua plot na huna na short term, useme ya kwamba by January, by February nitafanya hivi. Nitakuwa nikisave. Nitakuwa nina save. Kila mwezi nimejiwekea hiki kiwango. Those are short term. And then the long term, zote zinasaidia kuwa na the long term goal, the long term dream. Dream ya miaka 2, 5, dream ya miaka 5, dream ya miaka 6. Sigine ni katika maombi Mungu anatupatia a dream. This is what I intend to do to you. Nilikuwa nikiangalia the prophecy that was given wakati tulikuwa na adhimisha mwaka wetu wa kwanza, na ilikuwa ya kwamba in 5 years to come you'll have a story building church. Mtakuwa na kanisa la ghorofa. Sasa tukae chini tuseme kanisa la ghorofa. Mungu alisema tutakuwa na kanisa la ghorofa, lakini there is no action. There is no action. Ni lazima tuwe na action ya kutuelekeza into that what God said. We have to take it as our dream and run with it. Na hayo Mungu aliyosema pia yana apply kwako. Mungu akiinua kanisa, wapaswa na wewe uinuliwe maisha yako. Mungu anapoinua kanisa, biashara yako yapaswa iinuliwe. Mungu anapoliinua kanisa, wapaswa uinuliwe kiwango pia. So kwa mfano sasa tuko na plot. Anybody whose input in the house of God and in the work of God, definitely utapokea plot. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni lazima tujipeana kwa kazi ya Bwana if we want God to perform a miracle for us. Lakini yawezekana kuna watu watabaki. Kila mwaka tunaombea watu maplot. Unasikia watu wamepokea plot. Unakaa jinsi ulivyo, kwa maana hukugharimia kwa njia yoyote wakati plot ya kanisa inanunuliwa, wakati nyumba ya Bwana inajengwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Muulize jirani, do you have a dream of this church? Sasa si yako. Muulize dream yako na hili kanisa ni gani? Muulize ni gani? Muulize nikukuja tu Sunday. Na umuulize, since Sunday have you appeared again? Muulize, since Sunday have you appeared again? Muulize tangu Sunday umeonekana? Bwana asifiwe. Ama tukisema wageni karibu tukuite mgeni. Mgeni simama. Sababu your face is only seen on Sundays. We have prayers every day. Hata baada ya watu kutoka kanisani kuna maombi yanaendelea hapa kanisani saa 1 mpaka saa 2. I'm sure hakuna watu wako kazini saa 2 na saa 1 usiku. Huwa tunaachiliwa saa 11 ama senashara. And anybody who cares passes through the church to have prayers. Muulize jirani, when did you come for prayers between 7 and 8? Muulize. Muulize. Muulize, unakujaga maombi ya jioni? Muulize, kazi unatoka saa ngapi? Kazi unatokaga saa ngapi? Tunaulizana sasa. Dakika 5 za kuulizana maswali. Muulize. Good. Mwambie, muulize kuna maombi ya wasee. Kama ni msee. Unapatikana? When did you last show up? Ninataka tuangalie things that stops our dreams from coming into reality. Muulize, ni lini ulikuja maombi ya wasee ya mwisho? Muulize, wamama huja on Thursdays. Muulize, when did you come last? Tangu itangazwe kuna mama ako hapa hajawahi kuappear even once for those prayers.
Hata siku moja. Na nikiangalia kwa nyuso naweza nikasema ni nani na nani, na huwa sikuji, lakini nyuso zinakubetray. When did you last come for those prayers? Shughuli na kulala. Wewe lala tu. Usingizi ni mzuri, ni sweet. But there is something better and sweeter than a bed.